Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu, tunaendelea na somo letu zuri kabisa la Madrasatu As-Siyam, chuo cha funga. Ni mada ya sita ambayo tutazungumza insha Allah kuhusu hikam as-siyam, yani hikma ya kufunga. Ndugu zangu Waislamu, likuli haditha hikmatan, kila kwenye tokeo kuna hikma. Kama anna lahu fiha hukma, kama vile inavyokuwa ndani yake kuna hukumu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala shar'a fi haqqiha as-siyam. Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha hadhi umma huu kwamba wafunge. Wa ha nahnu nadhkuru ba'd al-hikam, haya sisi tena tutataja baadhi ya hikma allati tatajalla fi hadhihi ash-sha'ira al-'azima, ambazo hikma hizi zinaonekana na zinatukuka katika tokeo hili la ibada tukufu. Ndugu zangu Waislamu, hikma ya kwanza kabisa kwamba funga yurabbi malakata taqwa fi nufus, funga inamlea kuweza kupata uchamungu, kumiliki uchamungu katika nafsi. Wahiya alghayatu alkubra min as-siyam, na hilo ndio lengo kubwa kabisa katika kufunga na katika ibada nyinginezo. Ndugu zangu Waislamu, samahatu almufti hafidhahu Allah ta'ala anasema fatakwa hiya alghayatu min mashru'iyyati as-siyam, funga ndio lengo kuu la kufaradhishwa funga, hilo ndio lengo kuu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema la'allakum tattakun, kwa ajili ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, vile vile hikma nyingine kwamba funga au kujizuia na kula na kunywa, waljimai na tendo la ndoa, wasilatan au wasilatun ila shukr an-ni'mati, ni njia tosha ya kuweza kumshukuru neema, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii. Fala ya'rifu haqqa an-ni'ma, hawezi kujua mtu haki ya neema illa man hurimaha au mun'a minha, ila yule ambaye aliozuliwa au akakosolewa, akakawa hapati neema hiyo. Kutokana hivyo, ndugu zangu Waislamu, kuweza kupata kufunga na kuweza kujizuia na funga na kunywa na mengineyo ni kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii, wala'allakum tashkurun, ili nyinyi mupate kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika neema nyingine vile vile kwamba funga au katika hikma kwamba funga yakbahu jamaha shahawat, funga inazuia matamanio ya shahwa, wayamna'u min inzilaqat, na inakuzuia na kuteleza katika mambo ya maasi, la siyama fi ma'at shabab, hasa katika kipindi hichi cha vijana vijana. Ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, enyi grupu la vijana, yoyote ambaye atakayokuwa na uwezo wa kuoa basi aoe, fa innahu aghaddu lilbasar, kwani hiyo ndio kinga ya kuweza kuinamisha macho chini, wa ahsanu lilfarji, na kuweza kuhifadhi na kuilinda tupu yako. Kisha akamalizia wa man lam yastati', na asiyeweza kufunga, asiyeweza kuoa, fa alayhi bisawm, basi afunge, fa innahu lahu wijaa'un, kwa sababu funga hiyo kwake yeye itakuwa ni kinga na hifadhi.
Ndugu zangu Waislamu, katika hikma vile vile kubwa sana ya funga ni kwamba mujibu lirahma, inapelekea kuhurumiana, wal atfi ala almuhtajin, na kuonea huruma wenye kuhitaji. Kwani funga idha dhaqa alam juu, itakapoonja maumivu ya njaa katika baadhi ya wakati, hukumbuka hali kama hii nyingineyo. Katika hali kama hii hukumbuka na kukuwaza wenzako jinsi gani wanavyohitaji. Kwa hivyo hii ni mashair arifqa wa rahma wal ihsan, kuweza kufanyia upole na rahma na ihsani kwa wenye kuhitaji. Ndugu zangu Waislamu, vile vile funga, tukimalizia kwamba funga fawaidu sahia, ina faida ya kiafya wa badania na hata kimwili. Ndio maana wenye ilmu wanasema, au hadithi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, sumu tasihu, fungeni mutapata afya. Na madaktari qad aqadu dhalika wa awsa bihi atibba almuhaddathun, madaktari wa sasa wametuhusia kuweza kufunga, kwamba funga ina kinga ya maradhi mengi. Miongoni mwa hayo inapunguza mafuta yaliyozidi katika mwili, na inasafisha tumbo lako na uchafu wowote unaoingia, na hata jihazi alhadhmi, yani mashine ya kusagia katika tumbo la binadamu inakuwa liyorih, ipo katika raha na kuenda vizuri kabisa. Zipo nyingi ndugu zangu Waislamu, hikma mbalimbali. Kwa hivyo tutosheke na haya. Naktafi bihadha alqadr. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.